Kuwasalimia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi kwa majina naitwa Senior Assistant Commissioner wa Polisi au Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Safia Jongo, na ndio kamanda wa polisi mkoa wa Geita. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya, uhai. Kuna mtu alilazwa hospitali akasema amedaiwa dola sijui milioni ngapi. Akasema tunamshukuru vipi Mungu ambaye tuna pumzi yake kila siku na hatumlipi hata shilingi moja. Kwa hiyo tuna kila sababu kabla ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa uhai na afya. Na leo nimekutana na jamii ya Kiislamu ya mkoa wa Geita. Wote tuseme alhamdulillah. Kwanza kabla sijaenda huko ninayoyataka kuyasema, niseme ya moyoni mwangu. Kitu ambacho nataka kusema ndani ya nafsi yangu kinaniuma na kinaniumiza roho. Mimi ni Muislamu na naupenda Uislamu. Sio tu kwa sababu nimezaliwa Uislamu, lakini ni kwa sababu naujua Uislamu. Najua kuna wengi sisi ni Waislamu, lakini Uislamu wetu ni kwa sababu tumezaliwa Waislamu. Kweli si kweli? Lakini matendo yetu hayafanani na dini yetu. Niwape ushuhuda tu mbaya, lakini ni kwa sababu natoa elimu, acha ni useme. Wakati wa usichana wangu nilikuwa sipendi kuvaa Kiislamu, yaani kuvaa hijabu. Kwa mimi maisha yangu yote nilikuwa mpelelezi. Kwa hiyo ukiwa mpelelezi nilikuwa navaa kiraia, lakini kulingana na aina ya kazi ninayoifanya nilikuwa sina mipaka. Kwa hiyo nikivaa Kiislamu, yale matendo yangu yatatafsiriwa kama ya Sofia au yatatafsiriwa kama ya mtoto wa Kiislamu. Ni mtoto wa Kiislamu. Sasa namuona mtu binti wa Kiislamu na ushungi, lakini angalia yale anayoyafanya. Sasa hivyo vitu ambavyo wakati wa usichana wangu nilikuwa navichukia, na kutokana na aina ya kazi ambayo Mwenyezi Mungu alinipa, na itoa ushuhuda kwenu leo, kwa sababu nawaona sana mabinti wa Kiislamu ambao wanajifanya ni Waislamu na wanavaa mavazi ya Kiislamu, lakini matendo yao hayafanani kabisa na Uislamu. Takbir! Tunaipeleka wapi dini yetu? Mavazi haya sio pambo jamani. Au mavazi haya ni pambo? Ni stara. Lakini ukiambiwa ni stara, maana yake nini? Mtu anavaa nikabu ili aingie guest, watu wasimjue kwamba mke fulani kaingia guest. Kweli si kweli? Mtu anavaa hijabu ili afanye matendo yake watu wasiyaone, lakini ni matendo ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu, lakini ni matendo ambayo hayafanani na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli, kati ya kitu kinachonichukiza ni hicho, na tumepelekea mpaka watu wa dini nyingine wanafanya hivyo. Kimepelekea mpaka majambazi wanaitumia hilo vazi letu sasa kufanyia uhalifu. Lakini chanzo ni sisi. Hapo zamani sisi wakati tunakuwa kule kwetu pwani kulikuwa na mabuibui. Wazazi wetu walikuwa wanajifunga buibui. Au sisi wakati tunakuwa lazima mama anakupa kanga. Huwezi kutoka ndani ya nyumba, lazima ujifunge kanga mbili. Wakati huo madera haya hayapo. Sasa kulingana na lile vazi, yani ukivaa vile umevaa kanga mbili na umejistiri, hakuna mtu mwingine anaweza kujifunga kanga mbili akajistiri. Na kila unapoenda anajua huyu ni Muislamu. Lakini sasa hivi vijora kila mtu anavaa tu. Si ndio jamani? Matokeo yake tumejiweka katika mseto na hujui anayeamini ni yupi na asiyeamini Ni yupi, na watu wanatumia vazi letu. Lakini bado hiyo haituharibii kama sisi wenyewe Waislamu hatutavaa tu vazi la Kiislamu, lakini tutakuwa Waislamu kutoka ndani ya nafsi yetu. Hiyo ni kimaanisha tukiwa na takwa, tukiacha kuimba kwamba sisi ni Waislamu, isipokuwa tuwe na imani na tufuate matendo mema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir! Tuache kuwa Waislamu wa midomoni, tuache kuwa Waislamu wa kujifunika ushungi na vijora, lakini matendo yako ni machafu. Wakati Uislamu unaenezwa, mbinu nyingi zilitumika, lakini sio mbinu, lakini ni yale ambayo Mtume Muhammad aliyaelekeza. Mimi napenda sana kwenda kwenye mihadhara, si msomi sana, lakini nimezaliwa kwenye Uislamu. Kuna kisa kimoja cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kulikuwa na mlevi, kila alfajiri akiamka anapita nyumbani kwa, yani kitoka kwenye ulevi anapita nyumbani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamtukana alafu anakunya, anaacha kinyesi hapo nje. Basi mtume akamchukulia kama vile yani ndio Mungu tu kampa hiyo karma yake. Siku hiyo mtume mpaka anafika msikitini hajasikia yule mtu kumtukana, na katoka nje, kile kinyesi alishazoea, akitoka nje anazoa kile kinyesi, anaenda kukitupa, anaenda zake msikitini. Hakukuta kinyesi wala hakusikia matusi. Baada ya swala akauliza, jamani, mimi nina jirani yangu alikuwa kila siku akitoka ulevini lazima anitukane na aache mtihani pale nje. Leo sikumsikia, twendeni tukamuone, inawezekana na Mwenyezi Mungu kampa mtihani. Takbir! Tumsalie mtume. Siye tungeweza hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka, wakaenda wakamkuta yuko kitandani taabani, sakala mauti. Mtume wetu akamwombea na akapona na akasilimu akawa Muislamu.
Takbir! Fanya haraka sasa. Peleka maiki hapo.
Huo ni mfano mdogo tu wa matendo mema wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mengi ambayo maswahaba wake waliyafanya kufanya Uislamu leo umefika huku tuliko. Je, mimi na wewe tunafanya nini tuwafanye wengine ambao hawaujui Uislamu na maana ya Uislamu wakawa Waislamu? Kwa hiyo hili linaniuma, na kwa sababu niko na hadhira ya Kiislamu nimeona niliseme, na nitamani sana kuona watu wakisilimu kwa matendo yetu mema. Takbir! Sasa baada ya kuyasema hayo kama Muislamu, cha niyaseme sasa kwa nafasi yangu ya kamanda wa polisi mkoa.
Naam, karibu. Baba.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kibali, amenipa karma ya kumtumikia kwa nafasi hii nilionayo. Na alhamdulillah, kabla sijaja hapa nilianzia Shinyanga, of course nilikuwa huko upelelezi, lakini baada ya kushika hizi nafasi kubwa nimefanya kazi kwa muda mwingi kanda ya Ziwa. Nilianzia Shinyanga, nikaenda Mwanza, nikaenda Tabora, nikaenda Tanga na leo niko Geita. Changamoto tulionayo, shehe wangu ameisema hapa. Mikoa ya kanda ya Ziwa, changamoto kubwa tulionayo ni shirki ile iliyopitiliza. Uko kwingine kote kuna shirki. Kaka yangu Dr. Sule, mimi nikienda kwa Wasukuma nawaambia, kule Wazaramuni, Uswahilini kule pwani kwetu, kienda kwa mganga akikwambia umelogwa subiani, alafu mganga anakwambia mimi nitampiga jini makata, si ndio?
Naam, yani jini kwa jini.
Jini kwa jini, si ndio jamani? Lakini sasa huku kwendu bara huku jini kwa mapanga.
Mama yako mchawi. Kwanza, kitu cha kwanza, mama yako mchawi. Mama yako ndio anakuroga, mama yako ndio anakufanya usizae. Bahati nzuri shehe anatoa elimu ya kwa nini usizae, lakini madaktari wanatoa elimu kwa nini mtu hapati uzazi. Sasa wao, mama yako ndio mchawi. Na kweli mke wangu mimi kila mimba anayopata inaharibika.
Kumbe anasumbiana.
Na kaka mtu naye anakwambia na mimi naye mke wangu watoto kila siku wanapata homa. Na mdogo wa mtu naye anasema mimi ndio kila siku sijui nini, kumbe UTI. Mwisho wa siku wanachanga kama familia. Mganga anawaahidi kwamba mimi nina watu, nitamkata mapanga atakufa, lakini hawa wanaomkata hakuna polisi atakayewakamata na nyie hakuna polisi atakayewagusa. Anawaosha dawa. Lakini mwisho wa siku tunawakamata na wanatueleza na hao wamejaa magerezani.
Dawa haifanyi kazi.
Kuna mganga hapo?
Hamna kitu.
Kuna mganga hapo?
Hamna kitu.
Si utapeli tu. Uchawi kweli upo. Mimi ndugu yenu hapa katika imani nimesimama mbele yenu. Ni kati ya watu ambao wamekumbana na mitihani ya kila aina. Lakini nimesimama mbele yenu kuwapa ushuhuda. Naweza nikasema kwa kinywa kipana, kama kuna mtu anayemzidi Mungu aniroge.
Kabisa. Takbir! Hayupo we.
Kama kuna mtu anamzidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatengeneze uchawi wake aniroge. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kama yupo, hayupo mchawi anaweza kuniroga mimi. Anaweza tu kunitetea upepo nikatikisika, lakini sio kuniroga nikalala kitandani. Walishashindwa na wameshindwa tena. Kwa nafasi yangu napambana na watu wa kila aina, lakini sipambani nao mimi. Namwambia Mwenyezi Mungu, ulinipa madaraka, ulinipa cheo, ulinifanya mimi nikawasafia niliyepo hivi, na haya yote si yangu, ni yako. Na we Allah, kama hawa watu wana uwezo kukuzidi wewe, mimi leo niendelee kulala siku nzima. Lakini kama wewe ndio kila kitu duniani na akhera, mimi Sofia silali hapa. Nasoma ayatikusi zangu za kutosha, Mungu ananifanyia wepesi, nasimama naoga, kama kuna wachawi wananikuta ndo kama hivi kwenye ganda. Hey, kaingia, kaingia. Hakuna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu ukimwamini kwa takwa. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukiwa na imani ndani ya nafsi yako, hakuna linalomshinda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ujio wa watu wa Mungu ndani ya mkoa wa Geita, mimi kamanda wenu unanipa faraja sana, kwa sababu utawafanya waumini waamini uwepo wa Mungu, na wakiamini uwepo wa Mungu haya matukio yatapungua. Sisi kwetu Pwani haya mambo ya watu kuuana uana, astaghfirullah, mtoto mwanaume anabaka mtoto wake aliyemzaa huku bara huku hapa Geita, sio tukio moja. Mtoto uliyemzaa wa miezi 3, ni shirki ya aina gani wenzangu? Shirki ya aina gani hiyo
Kubwa sana.
ya kumlala mtoto mdogo uliyemzaa mwenyewe? Kwa utajiri gani na utakufikisha wapi? Sisi Uislamu tunasema pepo iko kwenye unyayo wa mzazi wako. Unamuoa mzazi huyo ambaye atakupeleka huko peponi. Kwa hiyo wewe umeshaamua sasa, fi dunia wal akhira, wewe ni shetani tu. Huu shetani ndio huu sasa ambayo mpaka leo, kwani vibaka ni watoto wa nani? Vibaka watoto wa nani? Vibaka ni watoto wetu, waume zetu, si ndio? Mashangazi zetu. Siku hizi hadi vibaka wanawake wapo. Yes, wapo, tunawakamata na wengine wako jela. Wameingia watoto wetu wa kike na wenyewe ni uhalifu. Lakini ukiangalia msingi na chanzo cha mambo yote haya ni nini, ndugu zangu? Kwa nini tumefika hapa?
Hofu ya Mungu.
Hatuna hofu ya Mungu.
Nani alaumiwe mpaka kijana anakuwa hana Mungu, anakuwa jambazi, anakuwa muuaji? Nani alaumiwe? Mzazi. Mwalimu wa mtoto wa kwanza ni mzazi. Kwa leo nimesimama mbele yenu Waislamu wenzangu, na waomba turudi kule kwa wazazi wetu walivyotulea. Tumsalie Mtume. Sisi tulivyolelewa ndivyo tunavyowalea watoto wetu. Na wauliza kina mama na kina baba, walau toto baya ni la nani? La mamake, si ndio? Toto zuri ndio lenu wote. Lakini kina baba na kina mama tunavyowalea watoto wetu ndio sisi tulivyolelewa? Hapana. Zamani wakati sisi tunakuwa, mtoto ni wa kijiji kizima. Ukikosea mzazi yoyote anaweza akakurekebisha. Lakini sasa hivi ukikosea mtoto wako kakosewa, jirani kamsema tu, we mtoto fulani, kwa nini unafanya hivi? Anarudi nyumbani, mama, nimesemwa, nani kakusema? Mama fulani, tena usemi tena alisemwa. Akifika kule anasema kampiga kwa mamake. Na wewe mamake unafunga kibwebwe. Ehe, ndio uniambie, unajua mtoto wangu nilimtolea wapi mpaka umseme? Ulimtolea wapi? Mtoto wote si wanatoka huko huko au? Takbir. Tumefikisha kizazi chetu hapa kilipofika. Sisi wenyewe ndio chanzo. Tumehama, mtoto haendi madrasa, mzazi ujali. Hata kama akienda kasoma hakusoma, we haikuhusu. Unatengeneza nani wa baadaye? Ameenda shule, hajaenda shule, we sio jukumu lako. Ameenda amesoma, hakusoma, haikuhusu. Amerudi, we fulani osha vyombo, mama nimechoka. Basi mwanangu we pumzika na we ulilelewa hivyo? Eti nawauliza kina mama wenzangu, nyie mlilelewa hivyo? Sasa kwa nini leo tunalea hivyo watoto wetu? Mwisho wa siku mtoto wa kike anakuwa ashikiki. Mtoto wa kiume ndio huyo kibaka mvuta bangi. Mimi naamini sisi wazazi tukiamua, tunamaliza vibaka mtaani. Mtoto mkunje bado bichi. Mimi napendaga sana kujitolea ushuhuda. Baba yangu Mzee Jongo, Mwenyezi Mungu amrehemu. Yule mzee alikuwa ni sio ande, lakini alikuwa na tabia, tulikuwa koloni, lakini kumbe ule hapa tulipo. Lakini alikuwa anaupenda Uislamu. Ole wako akukute mtaani huko umetoka na kamba kanga mbili umeweka kwenye kimkoba, anakutoanisha huko huko mtaani, yani asubiri mfike nyumbani. Mimi Safia hapa nilikimbilia mdundiko, nikafika taa nyekundu. Mimi nimezaliwa Temeke Mtapasi. Nimefika taa nyekundu huko, baba karudi kazini, Safia yuko wapi mama? Kaenda kakimbilia mdundiko. Si unamjua mwanao alivyo mtukutu? Mimi nilikuwa mtukutu tangu mtoto. Lakini yule mzee alininyoosha. Alinitandika mpaka akanivunja mkono. Huu mkono wa kulia ushavaa POP. Kisa nini? Kimbilia mpaka uzima huu mtu mdundiko unapita pale na uona kama baba mkwe. Takbir. Tumuombee Mwenyezi Mungu yule mzee wa watu, Mungu amrehemu. Je, sisi sasa hivi tunafanya nini? Na anasema hakuna wa kumpeleka hospitali, huyu ibilisi tu. Kwa hiyo mimi sitaki binti wa kiibilisi kwangu. Si kwa nini sikukunyonga? Nikaenda jela, hao wengine wakawa na mfano Sofia alienda jela kwa kuwa maruuni. Najua watu wa pwani wanatumia neno maruuni. Nikawa mtoto mwema mpaka leo mimi kamanda wa polisi mkoa wa Geita naongoza Wasukuma. Takbir. Watani zangu hao wajukuu zangu. Lakini kikubwa ninachowaomba wazazi wenzangu, najitolea ushuhuda sio mzuri, lakini ni kwa sababu nataka elimu iwafikie wazazi wenzangu. Tuwe wakali kwa watoto. Turuhusu jamii mlee mtoto. Mtu atakuja akikueleza mwanao ana tabia 1 2 3, siseme kaonewa. Mimi watu wanakujaga, nilisumbuliwa na watoto wa ibilisi Tanga.
Wazazi wakaandamana. Niliwaambia mtoto wa ibilisi baba yake na mama yake mbilisi. Wakaenda kwa mkuu wa mkoa, anasema kamanda katuita ibilisi. Lakini sasa kumbe ni waiteje? Kwani ndio wanasema China mtoto wa nyani mama yake nani? Nyani. Kama hamtaki muwe ibilisi, waacheni hawa ibilisi, mimi ni deal nao. Lakini sio asubuhi mmefika zamana watoto wetu. Kumbe nyinyi ndio mnaharibu watoto. Kwa nini msiniachie hawa watoto mimi niwabadilishe wao watoto wema? Sasa tukiamua inawezekana. Kama mzee Jongo, mimi na utukutu wangu wa kupenda ngoma na kukimbilia ngoma, leo nimekuwa kamanda. Kwa nini wakwako asiwe hata mheshimiwa rais wa baadaye? Takbir. Tuwawekee malengo watoto wetu, Waislamu wenzangu. Jamii yetu ya Kiislamu ndio inayodidimia zaidi. Nyie angalieni tu. Jiangalieni kwenye mtaa wenu, mjitathmini. Kweli si kweli? Sisi ndio wenye makando kando mengi. Inaniuma. Inaniuma ninapomuona mtoto wa miaka 12 wa Kiislamu ni jambazi tayari. Baba yake yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Ilikuwaje mpaka mtoto afike hapa? Inawezekana wazazi wenzangu kuwabadilisha watoto, bado tunayo nafasi. Mtoto unampeleka madrasa, ada 1000 kwa mwezi, mzazi hataki kutoa. Kweli si kweli? Lakini ukimpeleka shule ada milioni 6, hiyo ndio ya kwanza. Lakini mtoto utakayemlea bila kumjua Mungu ni mtoto gani huyo? Uislamu unaelekeza vitu vingi. Wanasema Islamu ni the way of life. Kuna hadithi, kuna fiha, kuna nini, zote zinamwelekeza mtoto anakuwaje. Sisi tunachukulia rahisi tu. Unasema leo umefuta sura gani? Basi hiyo imekutosha. Hadithi zile na matendo yetu mema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yanatufanya tunakuwa hivi leo. Mimi naongea kama Muislamu wenu mwenzenu, lakini naongea kama kamanda kwa sababu ya yale yanayotokea na chanzo kikubwa cha mambo yote kuanzia ujambazi mpaka hayo mauaji ni malezi. Subira watu hawana kwenye ndoa, wanatengana. Wakishatengana mtoto anakuwa mtoto wa mtaani. Aidha mama usimame au mtoto awe mtoto wa mtaani. Niwaombe wanawake wenzangu na wanaume, tumuogope Mwenyezi Mungu, tuzilee ndoa zetu. Shehe alisema hapa tunawavumilia wanaume wanatupiga, lakini hapana, hamna haki ya kutupiga. Mmesoma wapi hiyo kupiga wanawake? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika historia yake yote hajawahi kumfinya mkewe, alikuwa anawapa mahaba tu. Kweli si kweli?
Naam, takbir.
Sasa nyewe wanaume wa sasa hivi hamtaki kutupa mahaba, alafu hamtaki kuhudumia hata vile vitu vya msingi ambavyo kwenye dini vimeelekeza, hutaki kuvifanya, na bado wewe ndio mbabe kuliko watu wote. Hakuna ubabe kwenye ndoa jamani. Lakini huku kwa sababu mwanaume mbabe na mwanamke naye mbabe, mwisho wa siku mnapigana tu mangumi. Na mkishapigana mangumi, tunafundisha nini hao watoto wetu? Tunatarajia awe baba wa aina gani wakati wewe baba unampiga mkewe baba mama yake asubuhi na jioni? Kwa hiyo niwaombe na niwasihi ndugu zangu wote mliopo hapa, tukiangalia hiki kizazi, marais wapo hapa, madaktari wapo hapa, mapolisi kama mimi wapo hapa, lakini mashehe kama Dr. Sule yupo hapa, wapo hapa. Hayawezi kutokea kwa kuota tu, ni lazima tuinvest. Na kuwekeza kwake ni wewe kuhakikisha kwamba unaichunguza na kuisimamia kila hatua ya mtoto wako. Lakini la mwisho ni waombe na kuwasihi, tumwamini na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo ya visasi, haya mambo ya uchawi, haya mambo ya kudhulumiana, Ni kwa wale wote ambao hawamjui Mungu. Kweli si kweli? Kama unamjua Mungu unaiogopa dhulma, kwa sababu Qur'ani imeielezea dhulma, utaiogopa dhulma kuliko unavyoogopa moto wa duniani. Takbir. Na dhulma matokeo yake ni haya mauaji. Tufanye matendo mema yanayompendeza Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, tuwafundishe watoto wetu wa kumwogopa na kumjua Mwenyezi Mungu. Tutapata kizazi bora na taifa hili, nchi hii na mkoa wetu wa Geita bila uhalifu itawezekana.
Takbir!
Mimi naona inawezekana na inawezekana kama sisi binadamu tutaishi kwa kumheshimu na kumtegemea Mungu. Nawapenda sana watu wangu wa Geita. Naomba sana ushirikiano wenu ili niweze kuhakikisha Geita hii inakuwa salama. Nilikuwa kamanda Tabora na Mwenyezi Mungu aliniwezesha na niliwaacha wananchi wa Tabora wakiwa salama na niliondoka wakiwa wananililia. Nimekuwa kamanda Tanga na ni Mwenyezi Mungu alinijalia nikahakikisha Tanga wakati naondoka ilikuwa salama kabisa. Na naamini Geita hii niliyokuja 2022 sio Geita ya sasa hivi 2024 kwenye swala zima la usalama. Kweli si kweli? Naomba sana ndugu zangu mlio hapa tushirikiane. Hakuna kitu nachukia kama dhulma. Hakuna kitu nachukia kama mtu kuonewa. Hakuna kitu nachukia kama mtu kubambikiwa kesi. Nilikuta tabia za mtu mwenye hela tu anaamua mtu anamweka ndani wiki, yani yeye kwa sababu ana hela. Hakuna kitu kama hicho kwa Safia binti Jongo. Sikubali na sitakubali, na nimevimaliza vitendo hivyo.
Takbir!
Allahu Akbar. Sababu wananchi wenyewe wanakiri, kamanda, mimi hata nilikuwa sijajua wewe mdogo mdogo hivi. Nilikuwa nadhania lijitu fulani hivi. Ni kaka kidogo dogo tu kibinti cha Kizaramo. Lakini Mwenyezi Mungu amenipa karma ya kusimamia usalama wa watu wake. Na insha Allah kwa Mwenyezi Mungu amenipa karma, na nyie wananchi mkikubali, tukifuata haya tunayoelekezana. Tabia ya Wasukuma kupiga wake zao ni culture, ni nini, ni utamaduni, si ndio? Lakini hapana, sisi tuliopo hapa wengi ni Waislamu, na ambao wasio Waislamu watakuwa Waislamu ili wawe wake wengi. Uislamu haujaelekeza mwanamume kumpiga mke wake. Ni marufuku, lakini serikali ikatilia msumari marufuku kupigana. Si mwanamke kumpiga mwanaume na wala sio mwanaume kumpiga mke wake. Ni kosa la jinai. Wanaume wengi mnapenda kuzalisha lakini kuhudumia hamtaki. Uislamu unakataza na sheria ya nchi pia inakataza. Mwape huduma wake zenu na watoto wenu, ndio Mungu alilowapa. Wengi mnaliepuka hilo jukumu. Mwisho wa siku tunapata watoto wa mtaani. Niwaombe na kuwasihi, ukienda kituo cha polisi ukiona hupati huduma nipigie simu. Mimi ni Sengi wa Wasukuma na mradi Sukuma, na nimekuja kuhakikisha amani kwenye huu mji. Tafadhali ukienda kituoni hakikisha unatendewa haki. Ndugu yako ana kosa la kawaida asikae mahabusu zaidi ya masaa 24. Mimi naongea kama Muislamu wenu mwenzenu, lakini naongea huduma zote za polisi bure. Nimekataza mtu kutoa hela sijui akakamatiwe mtumiwa, marufuku. Mheshimiwa Allahu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi niseme mimi sio mwanasiasa, lakini kwa nafasi yangu kama polisi Yaani wanasema watoto wa mjini wa siku hizi ni mtu mmoja na nusu. Takbir. Mheshimiwa Rais ni mtu mmoja na nusu. Mimi nimekuwa OCD kabla ya yeye hajawa Mheshimiwa Rais, lakini nimekuwa kamanda wa polisi kabla Samia hajawa rais. Naona mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya ndani ya jeshi. Makubwa na nyie mnaona. Magari yanatembea, polisi wako kila mahali, ajira ndio hizo kila siku analeta ili kuhakikisha watu wake wawe na amani. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, haya ninayoyasema mimi, hataki mtu wake aonewe, hataki. Hataki watu wapigwe ovyo, hataki. Hataki mtu akae mahabusu bila sababu ya msingi, hataki. Ndio maana akaunda tume kuchunguza hivi ni kwa nini hawa polisi wangu hawa hawatendei wananchi wangu haki? Kwa nini hawa polisi hawa wanawabambikizia watu kesi? Nini kifanyike ili jeshi la polisi na askari polisi wafanye kazi kwa kufuata haki na sheria? Tushawahi kupata rais wa namna hiyo? Tushawahi kupata rais wa namna hiyo akaunda tume ili wananchi wake watendewe haki? Tushawahi kutundiwa tume? Ndio maana nikisema rais wetu Mama Samia ni mtu mmoja na nusu namaanisha. Kwa hiyo haya ninayosema ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na mimi kama msimamizi wa amani na usalama katika mkoa huu nawapatia nambari yangu ya simu. Mkawape na majirani zenu. Na kama kuna mtu anasikiliza kwenye maiki akae nayo hiyo namba. Masaa 24 napokea simu, najibu message. Usikubali kutoa rushwa kwenye kituo cha polisi. Usikubali kuonewa, ndugu yako kawekwa mahabusu bila ya sababu. Tafadhalini nipeni taarifa. Kama mtaani kwako ndani ya nyumba yako kuna mhalifu, we nitumie tu message, Sengi, ndani ya nyumba yangu kuna kibaka anafanya 1 2 3. Inakuwa siri yangu mie na weye. Na mie najua anatumia utundu gani, sababu mimi ni mtaalamu kwenye hayo mambo. Tukamalizana na huyo kibaka kimya kimya, na wewe wala usihusike. Na nimeshayafanya sana hapa Geita, na ndio maana siku hadi siku Geita mnaendelea kuiona ikiwa na amani. Takbir. Tumsalie Mtume. Tumsalie Mtume, Waislamu wenzangu. Bado sijaisikia kama mtume wetu Muhammad anatajwa kwenye uwanja huu.
Sallallahu alayhi wasallama.
Allahumma salli wa sallim. Tumsalie Mtume. Allahumma salli wa sallim. Takbir. Takbir. Sasa nitasema hivi, tunafanyaga hivyo kule kwetu Uzaramuni, na wafundisha na nyewe Wasukuma. Nikisema takbir tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jalla jalal.
Ya salam.
Takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jalla jalalu. Sasa chukueni namba yangu ya simu. Nimemuona kabisa Mwenyezi Mungu yuko na nyie, na haya tuliyoyasema wameingia. Wanasema wenzetu upako wa Dr. Sule waingie, na kuanzia leo tuwe Waislamu wenye takwa, sio Waislamu majina. Nambari yangu ya simu 0753 28 33 89. 0753 2 8 3 3 8 9. 0753 2833 89. Sasa hiyo namba ni namba yangu binafsi, kwa sababu kule kwingine nilikokuwa nikipita watu wanapata shida. Sio kila kamanda ni Safia binti Jongo, mwingine apokee simu, hajibu message. Kwa hiyo nawapa namba hii, we save Sengi RPC. Kwa hiyo huyo ni Sengi wako, hata Mungu akijalia siku nikiwa kokote nitakapokuwa, ujue nina Sengi.
Nipe taarifa, sema tu hata ukiwa kituoni. Kwani mtu atajua unaongea na RPC? Utamwambia Sengi alilomba 20,000. Takbir. Shukran.
Asante sana, karibu sana kamanda, karibu sana.